Hayo mara baada ya kufanya ziara kuangalia maeneo ya usafirishaji abiria na mizigo huko katika uwanja wa ndege uliopo kisiwani Pemba. Amesema serikali inaangalia zaidi maeneo ya usafirishaji abiria na mizigo ambayo ndio inayoweza kuingiza mapato zaidi kwa serikali.
Kwa hiyo ni nyinyi ambao mnatakiwa kuja na wazo na ubunifu wa kuweza hii mifumo ikafanya kazi kwa pamoja na vile vile kwa ufanisi bila ya kusita. Kuna watu wa mipango waendelee kupanga bajeti hizi kwa kadri ambazo ninaona kwamba niende uhalisia wa mambo, na mwisho wa siku kwamba isionekane labda kwamba kuna watu wanashindwa kufanya kazi zao au wanafanya kazi kwa kutumia utaratibu mwingine, kwa hiyo serikali kosa mapato.
Kwa upande wake, waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amewataka wawekezaji kuendelea kuja kuwekeza katika maeneo ya bandari za Zanzibar kwa lengo la kuingiza mapato zaidi.
Tunakaribisha hao wawekezaji na pia kupitia mfuko nafuu ili tujenge, kwa sababu tunajua bandari ikiwa bora na mapato yatazidi kuongezeka, na huduma zitakuwa bora.
Akitoa changamoto mara baada ya kusoma ripoti ya robo ya kwanza ya mwaka 2021, afisa mdhamini wa wizara hiyo Ibrahim Salim Juma amesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili ni madeni ya wananchi wanaodai juu ya upishwaji wa barabara mbalimbali zilizojengwa kisiwani Pemba.
Hiyo barabara moja tuliyotembelea milioni 811 hatujalipa hata shilingi moja ya vipando. Lakini wapo wananchi ambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoa taarifa zaidi ya 250 na wao pia wanaendelea kudai fidia.
Kamati hiyo imefanya ziara siku mbili kisiwani Pemba na kukagua bandari ya Wete, bandari ya Mkoani, kuangalia eneo litakalojengwa ofisi ya shirika ya bandari hiyo, uwanja wa ndege kwa ajili ya kupata taarifa utekelezaji wa kiwanja, kukagua barabara zilizofanyiwa matengenezo ikiwemo Funyakicha, kuangalia barabara zinazoendelea na matengenezo ambayo ni Mtambile Mwambwe, na kuangalia barabara zinazotaka kufanyiwa.